Wazee, mimi kwenye masuala ya mapenzi mimi sinaga kubembelezaga.
Ah.
Huku kesi ishakuwa ngumu kama
Mnabisha?
Oya, sio kweli, mimi unamjua. Huyu miusho, oya anapenda mapenzi vipi kwanza?
Mimi mwanamke akizingua ni siulizi, ni vibao, makofi, mashuti, kila kitu na maisha yake.
Unajua unaniona kama matako yako.
Oya muongo wewe.
Mafala wenzio huko huko na wafenge wenzio huko huko.
Huyu kwanza naelewa, nguvu za kumpiga anaanzia story yapi?
We Madevu. Hivyo vyombo mwachie nani aoshe kule?
Umeona?
Vyombo nakuja kuosha.
Naomba ufanye haraka kuosha vile vyombo.
Umeona anaosha vyombo.
Ah, sawa, nakuja.
Sasa hivi.
Nguo sio mpaka chupi anavua, anafua, mimi sinakwambia sio kuosha vyombo tu.
Ah, yule pale tu unajua mjamzito yule, kwa hiyo wanamsupportingi kuosha vyombo.
Mzee kaa kimya babu, sisi tunajua taarifa zote mzee wangu. Na mwaka huu na midevu watu wanakulambula umeme unaolewa.
Mama.
Kibenteni mkubwa wewe.
Acha usikaribie mudi, wazungu wanakuambia ila wewe.
Afu fani wewe, angalia maneno yako wewe.
Wewe nini nenda huko na midevu yako kama nangai.
Wewe umelaaniwa, laana yako itakuchinja.
Na mwaka huu utaona hivyo kwa na shepu shepu na nyama kibongo kibongo.
Wewe acha.
Yaani ukikosa tumbo tungekuwa antibishu nenda huko.